Nataka nizungumze habari inayosema nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Yako majina mengi duniani, kila jina. Na ukienda kwenye majina ya mfano haya majina ya kazini haya, labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais, waziri mkuu, si na nani, majina yanafanya kazi, yana mamlaka. Majina yote, hata la kwako pale nyumbani kwako, jina lako linafanya kazi, ila ukitoka la kawaida. Siku moja nilikuwa nahubiri Mtwara, mchungaji mmoja amenialika nahubiri mkutano. Nilikuwa na mchungaji mmoja, tuko wawili, yeye semi na mimi mkutano. Siku ya Jumamosi akafariki bibi mmoja, ameokoka. Ili jina ni kushuhudia na kufanya kazi. Alipofariki bibi, mchungaji akatuomba hivi, twendeni msindike tukamzike huyu bibi kijijini kwao. Tukaondoka. Tumefika kile kijiji, kila nyumba ni wachawi, kila nyumba. Kila nyumba. Tanzania hii. Mchungaji akatuambia hivi, watumishi wa Mungu, naomba mgawane, mwingine ahubiri, mwingine azike. Mimi nikapachungulia. Nikaona kuhubiri na kuzika, mimi na mkutano kule. Kipindi kile nilikuwa sijaliconfirm vizuri jina. Mwenzangu akahubiri kwenye mkutano, kwenye msiba, wapo wachawi wakubwa. Akakosea, akasema huyu bibi amelala hajafa, sisi hatulogeki, maana wachawi wote ni takataka. Wazee wanne wakasimama, rudia maneno yako. Nikasema kumekucha. Haya ndio nilikuwa nayakataa haya. Akasema wachawi ni takataka. Wazee nikaona wakavua kofia wakaangaliana. Wasema ngoja amalize kuzika. Tumezika tu. Akaniambia twende tukanunue vocha. Nikamsindikiza. Tuko njiani, wazee wakaja watano sita wakatuzunguka. Wakasema naomba mrudie maneno yale yale, msipunguze. Mimi nageuka nyuma naona kundi la watu linakuja. Wanasema leo tushuhudie walokole na hao wazee, tushuhudie na hao wazee. Sikiliza, uchawi ni jina Bwana, lakini la Yesu Kristo liko juu ya vyote. Nilichoshangaa, akasema hivi, wachawi wote takataka. Mzee mmoja akasema, sikia kijana, hatutakuua, hatukuui, ila tukufundisha adabu. Unakuwa kipofu sasa hivi. Mimi niliposikia unakuwa kipofu, nikapiga reverse taratibu. Nikaungana na wale watazamaji. Mwenzangu akasema hamtuwezi. Hamtuwezi. Akiniangalia hanioni. Hamtuwezi kwa jina la Yesu, hanioni. Mimi nishachuchumaa kule nyuma. Nikajiuliza, kufanywa kipofu hivi tu nina macho mawili, wasichana kuoa wamekataa. Nikiwa kipofu nitamuoa nani? Saa nyingine vita ichungulie kwanza. Hata polisi wanasikilizaga aina ya silaha. Sio tu wako wapi majambazi, wako wapi wewe? Hata kwa Hamza walikuwa wanaangalia. Akasema hamtuwezi. Mzee mmoja akasema, sikia, nitaongea maneno moto utawaka, na moto ukiwaka unakuwa kipofu. Vijana wakashangilia. Ah! Mimi jamani, yaliyotokea mengine hatuongeagi. Yaani yaliyonikuta siwezi kuongea hapa, yaliyonikuta. Yule mzee aliongea tu kwa Kiarabu, pa, moto ukawaka mbele ya macho yangu. Ulipowaka moto, mchungaji mwenzangu yuko peke yake amebaki. Nikasikia anasema hivi, kwa kusudi hili mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili usivunje kazi ya Ibilisi. Akanena kwa lugha shandarabashaka, akaukanyaga moto ukazimika. Ule moto ulipozimika, nikaona wakaangaliana. Walipoangaliana hawakuaga. Mwingine akaelekea hivi, mwingine hivi. Mimi nikaruka nikamwambia, mnaenda wapi? Njooni sasa.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Tuna jina la Yesu linashinda wachawi. Tuna jina, majini yote yanajua Yesu yuko juu. Mapepo yote yanaliogopa hili jina. Nikasema kama nyie ni wanaume, njoni. Unajua Yesu akitenda kwa mwenzako ametenda na kwako. Yesu ni wetu wote, akitenda kwako na mtupa na mpa utukufu. Ile siku kwenye mkutano sikuongelea habari zingine. Nikasema waulizeni kule tulichowafanyia. Yule mchungaji alicheka, alinicheka mpaka leo akinipigiaga simu. Musa Sheka vipi Mtwara? Sikiliza, jeuri yetu ni jina la Yesu. Na ndio maana tuliokoka. Unashangaa mama na baba wanaoana mabinti, wanazaa katoto, hakana irizi, kanakuwa la kwanza hakana irizi, mpaka chuo kikuu hakuna irizi, kamenawili, kanastawi na kanafaulu. Sio kwa sababu ni jina la Yesu. Tunalindwa na jina la Yesu. Cheki maisha yako. Askofu pale kwa Askofu Sosi pale kuna dada mmoja alinifuata. Alikuwa na supermarket. Hebu sema supermarket. Unajua wengine hawajuage maana ila kwenyewe mnajua huku mjini huko. Sisi Tabora kwetu mtu wa supermarket nafikiri ni aina ya mbuzi. Niko na ubiri. Dada yuko ana supermarket maeneo ya Njiro. Yani mtaji ni mkubwa. Anauza kwa siku 100,000 au 80,000. Hiyo supermarket. Akamwomba mchungaji, naomba mtumishi wa Mungu akaniombee. Sitakani sahau ile siku, ilikuwa Ijumaa. Nikaja kuchukuliwa na gari. Akaniambia hali ni mbaya. Hapa nina mkopo. Siuzi. Bwana akanipa ufunuo, akaniambia vunja roho ya marufuku. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, marufuku zote. Nikatembea pale nje, nikakanyaga kwamba kwa jina la Yesu, kama kuna kitu kilichimbiwa hapa, uchawi wote, marufuku ya kichawi naivunja, naingoa, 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 naingoa kwa jina la Yesu. Amen. Nikaondoka. Jumamosi kesho anapiga simu, kupokea simu yake analia. Nikasema hali imekuwa mbaya au? Akasema kwa mara ya kwanza jana nimeuza 2,600,000 jana. Ziko roho nyuma ya maisha ya mwanadamu. Roho manake roho ni utendaji wa kazi za chafu za shetani. Kila kitu inakwama, kila mipango inakwama. Wewe unafikiri ni kawaida. Unachumbiwa chumba, unaenda enda, ukikaribia tu yule mwanaume anaisamee na mahali anaondoka. Unabaki hakuwa chaguo lako. Ziko roho zinatesa watu. Dada moja Arusha, nilikuwa nahubiri pale kwa askofu anaitwa All Source. Kabla ya hapo nilikuwa nahubiri sehemu moja inaitwa Moshono pale Arusha. Akaja mtu mmoja ni mjamzito, dada mmoja. Kanaambia hivi, mtumishi, na ujauzito wa miezi 7. Ehe. Hii mimba ni ya 5. Ila sina mtoto hata mmoja. Nikamwambia wameenda shule? Akalia sana. Wangekuwa shule nisingekuambia kama sina watoto. Kila nikizaa mtoto huwa anakaa siku 2 ya 3 anakufa. Wamekufa 4 kwa mazingira yanayofanana. Na ujauzito ni wa 5. Kumbe amepigwa marufuku kukaa na watoto. Wengine wamepigwa marufuku kufikisha miaka 60 kwenye ukoo wenu. Kifika tu miaka 58, kama sio ajali, magonjwa. Yule dada akanisimulia akalia. Kwa ujasiri nikamweleza hivi, hii mimba sio kama zingine, unakwenda kunyonyesha.
Nikamwombea. Mimi nikawa nimesahau. Niko nahubiri kwa Askofu Osos. Tumetoka tu madhabahuni. Niko na mchungaji mmoja anaitwa Sadoki pale. Dada kaja na katoto. Amekabeba analia. Mtumishi, naomba niongee na wewe. We nani? Unanikumbuka? Haka. Uliniombea pale mwisho. Nimekuambia hivi. Sisakagi na watoto. Ulivyoniombea ile mimba nilijifungua, alafu huyu hapa mtoto, alafu huyu mdogo wake hapa ana miezi 7. Jambo lolote ukiona mambo hayaendi, nenda kwenye ulimwengu wa roho. Wenzako wamekuendea kwenye ulimwengu wa roho. Na sisi uzuri wetu, ulimwengu wetu wa roho wa Yesu uko juu, una nguvu kuliko wa shetani. Wengine mmepigwa marufuku toka umefika Dar, ushasafiri kwenda wapi? Marufuku kusafiri. Paka unaaga, jamani kanisani naombeni mniombee na safiri. Tukifuatilia kumbe Chalinze miono. Yaani hapo kaaga kanisani.